Bana, siku ya juzi wakati anawasilisha bajeti ya wizara yake bungeni, waziri wa mambo ya nje ya Tanzania ambaye anafahamika kama Palamagamba Kabudi aliweza kuzungumza kwa undani kuhusiana na uhusiano uliopo baina ya Tanzania pamoja na mataifa mengine ya Afrika Mashariki, hasa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki SADC. Bana, waziri kwa jinsi ambavyo amefafanua, Watanzania wengi ama watu wengi ambao wako nje ya Tanzania walikuwa wakihisi uhusiano kati ya Tanzania na mataifa mengine ya Afrika Mashariki huenda ukafikia kikomo kutokana na lawama ambazo Tanzania imekuwa ikitupiwa hasa katika janga hili la homa kali ya mapafu. Bana, hadi kufikia leo hii tunavyozungumza ndani ya G Media TZ Tanzania imeripoti visa 509 ambako taarifa ya mwisho ilitolewa tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2020 na waziri wa afya kutoka Zanzibar Hamad Rashid aliyetupa ongezeko hilo la watu 509 waliobainika kuwa na maambukizi, na hadi kufikia leo hii idadi waliofariki dunia ni watu 21 na 183 ndio ambao wameripotiwa ya kwamba wamepona. Bana, siku ya juzi pia ubalozi wa Marekani uliweza kutoa taarifa na kusema katika mkoa wa Dar es Salaam huenda kukawa na maambukizi mengi sana zaidi ya watu ambao wanafikiria, na kikubwa ambacho ubalozi huo ulifanya ni kuhakikisha kwamba unawataarifu wa Marekani wanaoishi Tanzania kwamba wahakikishe wanafuata maelekezo ya kidaktari pamoja na maelekezo ya kiafya kama kuzurura pamoja na kuepuka mikusanyiko ili kuzuia kasi ya ongezeko la homa kali ya mapafu kutokana na ongezeko ambalo limeripotiwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Bana, kwa upande wa Tanzania mpaka sasa mkoa unaoongoza ni Dar es Salaam kutokana na takwimu ambazo zipo inaonyesha Dar es Salaam kuna watu 220 waliothibitishwa, ila tarehe ya mwisho kabisa kutolewa taarifa kwa upande wa bara ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2020 ambako Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ndiye aliyetupa taarifa kuhusiana na mwenendo wa homa kali ya mapafu. Bana, kila kukicha tumekuwa tukipokea taarifa mbalimbali kutoka mipakani. Juzi kulikuwa na taarifa kwamba mpaka ambao unaunganisha Tanzania na Kenya umefungwa, na si mpaka mmoja tu, ni mpaka miwili, mpaka wa Namanga ambao uko Arusha pamoja na mpaka wa Horohoro ambao uko Tanga. Kulitolewa taarifa mbalimbali katika vyombo vya habari ya kwamba mipaka hiyo imefungwa, lakini baadaye Wizara ya Afya ya Kenya chini ya katibu tawala ambaye anafahamika kama Rashid Amani aliweza kufafanua na kuweka sawa swala hilo kwamba mipaka haijafungwa, ila wameanzisha utaratibu tu kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanaoingia katika nchi hizo wanafanyiwa vipimo mipakani ili kuzuia maambukizi kwenda katika nchi zao. Bana, juzi katika mpaka wa Namanga na Watanzania 23 waliobainika kwamba wana maambukizi ya homa kali ya mapafu, na siku ya leo kutoka katika nchi mbalimbali za Afrika Mashariki zimeweza kuripoti pia visa ambavyo vimejumuisha Watanzania kutoka katika mipaka hiyo kama nilivyokuambia. Nchi ya Uganda siku ya leo imeripoti visa na kujumlisha Watanzania. Nchi ya Kenya imeripoti visa pamoja na kujumlisha Watanzania. Na ndani ya G Media TZ ningependa nikupe story kwa undani pamoja na ufafanuzi ya kwamba issue ikoje. Bana, mimi kikubwa nasema shukrani sana kwa kuwa ambao unachukua muda wako na kutufuatilia ndani ya channel yetu hii. Tunasema asante kwa kuwa ambao umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya pindi tunapokuwa kitu kipya katika channel hii ya G Media TZ. Bana, behind the MIC, behind the mic ni the one and only the super special bamba ya kila siku. Nakupa taarifa, nakupa uchambuzi kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo mimi na imani ulikuwa ufahamu. Na siku ya leo tutazungumza uhusiano uliopo baina ya Tanzania pamoja na mataifa mengine ya Afrika Mashariki, na hii ni ripoti maalum kabisa ambayo nimekuandalia ili kuona ni jinsi gani ambavyo vile vinavyozungumzwa katika mitandao ya kijamii vinaweza kuwa na ukweli ama upotoshaji kama ambavyo umevisikia. Watanzania wengi kila siku wanatamani kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea Tanzania, wanatamani kupata takwimu. Sasa jana kuna habari pia ambayo imetolewa na Umoja wa Tiba kutoka barani Afrika. Kuna kitu pia ambacho amekizungumza kwa ajili ya Tanzania. Kitu hicho pia ningependa ni kuinform ndani ya G Media TZ. Yes bana, kwa mujibu wa taarifa ambayo iliidhinishwa siku ya jana na kituo cha utangazaji cha BBC ni kwamba kwa mujibu wa kituo cha kudhibiti magonjwa barani Afrika ambacho kinafahamika kama AfricaCDC, wamesema ya kwamba wanaiomba Tanzania kutoa takwimu za walioambukizwa homa kali ya mapafu ili kuweza kujua ni kwamba ni wapi kuna maambukizi pamoja ni wapi ambako wanapaswa kuonyesha msaada wao ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata takwimu kwa muda sahihi, lakini vile vile wajue ni namna gani ambavyo wanapaswa kujilinda. Bana, kama nilivyokuambia, taarifa ya mwisho kutoka Tanzania ilitolewa tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2020, na hiyo ilikuwa ikijumuisha bara pamoja na visiwani, ambayo ilitolewa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa wakati anazungumza na Watanzania alipokuwa ofisini kwake kule Dodoma. Lakini vile vile Mei 7 mwaka 2020 Waziri wa Zanzibar, Waziri wa Afya Hamad Rashid aliweza kuzungumza na vyombo vya habari na kueleza ni kwa namna gani ambavyo homa kali ya mapafu inazidi kutafuna Zanzibar bana. Lakini vile vile kituo hiki cha kudhibiti magonjwa kutoka barani Afrika pia kimesihi baadhi ya nchi ambazo hazitoi takwimu zake kuhakikisha kwamba wanatoa takwimu, hasa kipindi hiki ambacho watu wengi wanahitaji kufahamu mwenendo wa homa kali ya mapafu ili kuzidi kujilinda, kuzidi kujiangalia ili kuzuia kuenea kwa kasi zaidi kwa homa kali ya mapafu. Bana, hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa siku ya jana tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2020 na BBC Swahili, ambayo ilikuwa ikitueleza juu ya kile ambacho kimezungumza na Dr. John Nkengasong ambaye ndiye mwenyekiti wa AfricaCDC, kituo Cha kudhibiti magonjwa barani Afrika. Yes, bana, Wizara ya Afya kutoka Uganda siku ya jana waliweza kutoa taarifa ya kwamba kumekuwa na ongezeko la watu 21 waliobainika kuwa na maambukizi ya homa kali ya mapafu, na katika watu hao 21 walioripotiwa siku ya jana, watu 7 ni wa Tanzania, watu 8 wakitoka Kenya pamoja na watu 5 wakitoka Uganda, bila kusahau kuna mtu mmoja ambaye anatokea Sudani ya Kusini. Bana, katika watu hao ambao wamebainika kuwa na maambukizi, asilimia kubwa ni madereva wa malori. Hao wote 21 ndio ambao waliopatikana kuwa na maambukizi katika sampuli 1593 ambazo zilipimwa, lakini vile vile kuna sampuli mingine 303 ambazo ni za wananchi wa kawaida, na hivyo sampuli ambazo zilipimwa na kutolewa majibu ndani ya masaa 24 kutoka Uganda ni sampuli 1891. Ndio maana nakwambia Tanzania watu wengi wamekuwa wakisihi kuhakikisha kwamba wanatoa takwimu za ongezeko la homa kali ya mapafu, kwani madereva wake kwa asilimia kubwa wamekuwa wakibainika mipakani kwamba wameambukizwa homa kali ya mapafu bana. Lakini vile vile kutoa takwimu, serikali ya Tanzania imefafanua kwa undani zaidi na kusema takwimu hizo ama taarifa za wagonjwa hazitolewi kutokana na marekebisho ambayo yanafanywa katika maabara ya taifa. Na tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2020 ndio siku ambayo waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliahidi ya kwamba majibu huenda yakatolewa, lakini mpaka leo tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2020 hatujapata taarifa yoyote kuhusiana na kile ambacho waziri Ummy alikizungumza. Lakini siku ya juzi tumeona amefanya surprise kutembelea moja hospitali ambazo ziko Dar es Salaam katika kuangalia ni namna gani ambavyo watu wanapatiwa huduma, na ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2020. Kama tunavyofahamu, tarehe hiyo tumekuwa tukiadhimisha siku ya uuguzi duniani, na katika swala hilo Ummy Mwalimu kwa upande wake aliamua kutembelea hospitali na kuangalia ni kwa namna gani ambavyo wanatoa huduma. Lakini baada ya kufika pale alikutana na malalamiko kwa jinsi ambavyo watu wengi kwa sasa wamekuwa wakitengwa kwa hofu ya madaktari kupata homa kali ya mapafu, na zaidi unakuta mtu ana kisukari, lakini akifika pale anaambiwa hebu tulia kwanza tukupime homa kali ya mapafu. Ni kwa mujibu wa watu walivyokuwa wanalalamika kipindi ambacho Waziri Ummy Mwalimu alipokwenda kuwatembelea madaktari bana. Lakini vile vile mtende tutazame kwa upande wa Kenya kuhusiana na mwenendo wa homa kali ya mapafu. Lakini zaidi Watanzania ambao wamebainika kuwa na maambukizi kutoka Kenya wamekuwa wakipatikana katika mpaka wa Namanga, lakini wapo baadhi ya madereva nasikia kutoka katika mpaka wa Horohoro ulioko Tanga wamegoma kufanyiwa vipimo hadi hapo ambako serikali kutoka Tanzania itakapotuma wawakilishi ili kwenda kuwatazama katika ufanywaji wa vipimo hivyo, kwani wengi wao wamekuwa wakilalamika kwamba wamekuwa wakipewa majibu ambayo sio sahihi ama wamekuwa wakipewa majibu ambayo sio kwao kutokana na upimaji mbovu ambao umekuwa ukifanywa na nchi za jirani, kama ambavyo tumeona baadhi ya madereva wamekuwa wakilalamika. Yes bana, siku ya jana Wizara ya Afya kutoka Kenya imeweza kuripoti visa vipya 21 na kufanya idadi walioambukizwa nchini humo kufikia 758, ambako pia kwa masikitiko makubwa Wizara ya Afya kutoka Kenya ilitangaza watu waliofariki dunia na kufikia watu 42 ambao mpaka sasa wamepoteza maisha kwa homa kali ya mapafu nchini Kenya. Bana, watu hao ambao walipatikana umri wao ni kuanzia miaka 7 hadi 79. Watu 12 wametoka Mombasa, Nairobi kuna watu 4, Kajiado kuna watu 4, na kaunti ya Uasin Gishu ina mtu mmoja ambaye kabainika kuwa na maambukizi. Lakini vile vile wizara imesema mpaka sasa watu ambao wamepona kutoka Kenya ni watu 284, na hadi kuanza kwa homa kali ya mapafu nchini Kenya ni sampuli 36,918 ambazo zimepimwa hadi muda huu tunavyozungumza. Lakini siku ya jana pia Wizara ya Afya kutoka Kenya walitangaza kwamba kuna madereva 8 wa malori kutoka Tanzania ambao wamebainika kuwa na maambukizi ya homa kali ya mapafu katika mpaka wa Namanga, katika mpaka ambao Wakenya wengi wamekuwa wakiutupia macho na kusema katika mipaka yote ambayo inaunganisha Afrika Mashariki, nikiwa na maana ya kwamba unaunganisha Kenya na nchi nyingine zote, basi mpaka wa Namanga ndio mpaka hatari zaidi, ndio mpaka ambao umepatikana watu wengi wenye maambukizi. Zaidi ya watu 25 siku ya juzi walipatikana, ambako 23 miongoni mwao walikuwa ni Watanzania na huku watu wengine wawili akitoka mmoja Uganda pamoja na Rwanda. Hivyo anasema hali inazidi kuwa tishio katika mpaka huu wa Namanga bana. Lakini kwa upande wa Zambia wamefafanua zaidi na kusema hawajafunga mipaka baina yao na Tanzania, ila walichokifanya ni kuweka vizuizi vya muda ili kuzuia maambukizi ya homa kali ya mapafu kuenea kwa kasi ama kuingiza watu ambao huenda wakawa na homa kali ya mapafu. Ndio maana Zambia kwa upande wao wameamua kutazama mipaka, lakini si kama wamefunga kama vile ambavyo kumekuwa na tafsiri katika vyombo vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii ikidai ya kwamba Zambia wameifungia Tanzania mipaka na kutokuruhusu watu wake kuingia kutokana na janga la homa kali ya mapafu bana. Pia taarifa hii kama nilivyokuambia ilisisitizwa na kufafanuliwa vizuri kabisa na waziri wa mambo ya nje kutoka Tanzania ambaye anafahamika kama Palamagamba Kabudi, kama nilivyokuambia hapo awali katika mazungumzo yake siku ya juzi aliyotoa wakati akiwasilisha bajeti yake bungeni, alisema ya kwamba Tanzania haina tatizo lolote na nchi nyingine ambazo zimekuwa zikizunguka, hivyo Watanzania wanapaswa kuwa macho na habari ambazo wamekuwa wakikutana nazo katika mitandao ya kijamii, katika vyombo mbalimbali vya habari vikiripoti ya kwamba Tanzania kwa sasa haina maelewano mazuri na nchi nyingine bana. Huu ni kwa mujibu tu wa ripoti ambayo nimekuandalia siku ya leo. Nimekuja kuonyesha taarifa kuhusiana na uhusiano uliopo baina ya Tanzania na mataifa mengine ya Afrika Mashariki, na kwa jinsi gani katika mipaka yao wanadhibiti kuhakikisha kwamba wanapima wenye homa kali ya mapafu. Bana, sisi hatupaswi kulaumu, hatupaswi kulalamika zaidi, tunapaswa kuchukua tahadhari na kuwalinda wale tuwapendao. Ujibainipo una dalili za homa kali ya mapafu, piga nambari 199 ama nyota 199 alama ya reli kutoka Tanzania ili kupata information mbalimbali zinazohusiana na mwenendo wa homa kali ya mapafu, kwani ukijilinda wewe tayari umewalinda wengine, umelinda uwapendao kutoka katika janga la homa kali ya mapafu. Mpaka sasa mambo yako safi, na hiyo ndio ilikuwa ripoti kutoka Tanzania katika maambukizi ya homa kali ya mapafu pamoja na nchi ambazo ziko Afrika Mashariki zinazolalamika sana kwamba Watanzania wengi katika mipaka wamebainika kuwa na maambukizi ya homa kali ya mapafu. This is GM behind the MIC ama.